Naamini katika kundi, baada ya mwisho wa msimu, baada ya mwisho wa kundi, mje kutuuliza, uniambia mwalimu, hii timu itaenda, umesema timu itacheza fainali, mbona mwisho wa kundi Yanga hajafuzu? Lakini mimi nakuhakikishia na sauti hii uhifadhi, baada ya mwisho wa kundi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu pale, huje kuniambia mwalimu, ulisema kitu fulani, mbona imekuwa tofauti? Nimekuambia kundi letu iko wazi zaidi. Kundi letu kwa ni gumu, lakini liko wazi kutengana kulingana na matokeo ambayo yamepatikana leo kwa Yanga, kwa Mazembe na MC Alger. Huyu naye mwenyewe amepata point. Kama ameanza kutufunga sisi hapa nyumbani, kwa nao tuna uwezo wa kufunga nyumbani kwao. Kwa hiyo wana Yanga kokote walipo, mimi naomba mrelax kwa sababu hii timu imetupa furaha ndani ya miaka mitatu duniani. Yani timu imekupa furaha ndani ya miaka mitatu. Na mwanzo wa msimu huu umekupa furaha. Umechukua ngao ya jamii, umechukua Toyota Cup, umempiga na mtani. Sio? Lakini timu kubwa zote, mdogo wangu Ismail, timu zote kubwa duniani mwezi wa 11 una struggle. Leo Man City nakwambia mechi tano amefungwa mfululizo. Lakini hujamsikia shabiki wa Man City amwoshea mkono Pep Guardiola wala timu yake. Lakini mashabiki wa Man City wanaunga mkono timu yake. Kipindi cha furaha tumekuwa wote. Kipindi cha huzuni inahitaji kuwa wote. Kwa mashabiki wa Yanga kokote lazima tuwe wamoja kulingana na hii timu yetu. Kwenye changamoto tutakaa na viongozi tutaambia changamoto ni moja, mbili, tatu. Hii tuweze faje kuondoa hizo changamoto. Lakini jambo la msingi tukianza kugawanyika, kuna upande ambao unasema bwana amefanya hivi, mwingine hivi, maana yake malengo mwisho wa msimu tutakuja kulaumiana wote. Mwisho wa msimu maana yake atafikia nini? Atafikia malengo. Lakini lengo kuu la msingi wana Yanga kokote ambao atasikia sauti kokote, tuungane tuwe kitu kimoja. Kipindi cha furaha tulikuwa wote, kipindi cha huzuni tutakuwa wote. Hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya timu yako ni Yanga. Kwa ndio timu pekee ambayo itatakiwa uunge mkono. Kipindi cha huzuni unge mkono, kipindi cha furaha unge mkono. Nitashangaa mwana Yanga yoyote watashindwa kuunga mkono timu hii. Sisi wengine tunasema tunajua kuna vita, lakini mwisho wa vita sitakuwa washindi. Amini nakwambia, mwisho wa vita sitakuwa washindi. Hiyo vita tutapigana ardhini, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tunafahamu hiyo vita, mdogo wangu.
Mwalimu, watu wametoka wazi na kusema kwamba maandiko yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Tumalizie hapa. Dube kweli ametota, hastahili kucheza Young Africans?
Hapana, hapana, tutakuwa tunakosea. Na tutakosea mdogo wangu Ismaili. Nakupa mfano mzuri. Kuna mtu anaitwa El Nino Fernando Torres alikuwa anacheza Liverpool. Ametoka Liverpool ni top scorer. Alifunga magoli mengi. Wa moto alifunga magoli mengi kuliko hata Michael Owen. Anaenda Chelsea ana struggle, uongo kweli? Kweli. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mateja Kežman. Alitoka Ulaya huko, si timu gani? Baadaye akaenda Chelsea aka struggle, uongo kweli? Kwa maana yake duniani mimi naamini huyu Dube, sio? Dube mimi naamini bado ni mfungaji mzuri. Kama anaenda national team ya Zimbabwe, anafunga katika AFCON. Hapa ligi kuu au kabingwa kuna mabeki wakatili kuliko mabeki ya timu hizo kama Cameroon. Hakuna, sio? Sisi tunafahamu. Lakini naamini mwisho wake utafika. Lakini naamini Dube bado ni steka bora katika ardhi ya Tanzania. Ndani ya misimu minne amekaa, amechangia goli 53. Hakuna steka yoyote katika ardhi ya Tanzania aliyekuja. Ukimwacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anakuwa mfungaji bora. Hakuna steka yoyote ndani ya miaka minne amechangia goli 53 zaidi ya Dube. Kwa watu mimi nafahamu inawezekana ni striker ni mzuri, lakini changamoto anakutana nazo duniani masteka washakutana na sio wa kwanza. Kwa sisi tunatakiwa tumpe moyo na tumuunge mkono na tuendelee kumpigia makofi. Ndio maana hapa mashabiki wa Yanga wanampigia makofi Dube, wanapiga makofi timu yao kwa sababu wanaunga mkono.
Shukrani.
Karibu tena.
Kaka. Wiki kadhaa tu kwenda kwenye mechi za klabu bingwa. Kweli?
Kwanza kila mtu anaweza kutoa mtazamo wake. Ana mtazamo wa binadamu katika nchi yetu sisi imeahirishwa kikatiba. Ibara ya 18 inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Hayo mawazo yanawezekana ikawa ni mawazo positive au negative. Sasa huyo mtu ambaye amekwambia kama ametolewa mapema, mwambie Manchester United imemtoa Ten Hag. Ameondoka Manchester United. Van Nistelrooy akapewa ile timu. Je, Manchester United ashiriki mashindano mengine? Anashiriki. Kwa maana katika mtazamo wake tunamwachia mtazamo wake hivyo, lakini dunia kocha kufukuzwa au kuondolewa katikati ya msimu.
Kundi letu sisi binafsi timu ziko nne. Anaongoza manake Al Hilal na pointi 3. Anayefuata nafasi ya pili TP Mazembe ana pointi 1. Afuata MC Alger na pointi 1. Alafu Yanga ndio peke yetu ndio tunaangusha pointi. Nafasi yake ni moja.
Wiki kadhaa tu kwenda kwenye mechi za klabu bingwa, kweli?
Kwanza kila mtu anaweza kutoa mtazamo wake. Ana mtazamo wa binadamu katika nchi yetu sisi imeahirishwa kikatiba. Ibara ya 18 inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Hayo mawazo yanawezekana ikawa ni mawazo positive au negative. Sasa huyo mtu ambaye amekwambia kama ametolewa mapema, mwambie Manchester United imemtoa Ten Hag, ameondoka Manchester United, Van Nistelrooy akapewa ile timu. Je, Manchester United ashiriki mashindano mengine? Anashiriki. Kwa maana katika mtazamo wake tunamwachia mtazamo wake hivyo, lakini dunia kocha kufukuzwa au kuondolewa katikati ya msimu. Kundi letu sisi binafsi timu ziko nne. Anaongoza manake Al Hilal na pointi 3. Anayefuata nafasi ya pili TP Mazembe ana pointi 1. Afuata MC Alger na pointi 1. Alafu Yanga ndio peke yetu ndio tunaangusha pointi. Nafasi yake ni moja.
Wiki kadhaa tu kwenda kwenye mechi za klabu bingwa, kweli?
Kwanza kila mtu anaweza kutoa mtazamo wake. Ana mtazamo wa binadamu katika nchi yetu sisi imeahirishwa kikatiba. Ibara ya 18 inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Hayo mawazo yanawezekana ikawa ni mawazo positive au negative. Sasa huyo mtu ambaye amekwambia kama ametolewa mapema, mwambie Manchester United imemtoa Ten Hag, ameondoka Manchester United, Van Nistelrooy akapewa ile timu. Je, Manchester United ashiriki mashindano mengine? Anashiriki. Kwa maana katika mtazamo wake tunamwachia mtazamo wake hivyo, lakini dunia kocha kufukuzwa au kuondolewa katikati ya msimu. Kundi letu sisi binafsi timu ziko nne. Anaongoza manake Al Hilal na pointi 3. Anayefuata nafasi ya pili TP Mazembe ana pointi 1. Afuata MC Alger na pointi 1. Alafu Yanga ndio peke yetu ndio tunaangusha pointi. Nafasi yake ni moja.